Mungu anayo nguvu ya kuondoa jiwe lile ambalo unaliona lizito sana katika maisha yako. Mungu anao huo uwezo. Ndio maana tunamwamini, ndio maana tunapambana, tunajitahidi. Mungu anao huo uwezo, ndio maana tunajiambatanisha naye kwa sababu ana uwezo mkubwa kupita sisi, na kwa imani hiyo tulionayo Mungu anatuokoa. Sio wewe tu, lakini yule ambaye ameweka jitihada. Naona leo kuna watu wameweka jitihada mpaka wameomba ruhusa kazini kwa ajili tu ya kupakwa majivu. Mwingine hawezi kuyafuta hata akilala usiku, analikuwa analala akigeuka, lakini leo atalala hivi, amke nayo asubuhi, ili wale watu wanaomsumbua wasimsumbue mpaka asubuhi, apate usingizi angalau mara moja kwa mwaka. Hao wenye imani, Mungu kweli anao uwezo wa kuwaokoa, na si kwamba naigiza au najaribu, lakini ni kweli. Ndio maana katika somo la kwanza, ndugu zangu, tumemsikia Nabii Yoeli anasisitiza nini? Anasisitiza kwamba sisi tunatakiwa tuongoke, tubadilishe mioyo yetu, tubadilishe mioyo yetu, tutubu ndani ya mioyo yetu, tusiseme tu na kuvaa magunia na majivu. Tushapita kiwango hicho, kiwango cha nje tumekipita, sasa tupo kiwango cha ndani. Mbona muelewi? Mpaka leo mtu haelewi kwamba tumevuka kiwango, tupo kiwango cha juu. Yesu amekuja kuleta kiwango cha juu cha ongoko la mwanadamu, sio anguko, ongoko la mwanadamu. Amekuja kulinyanyua kwamba huyu mwanadamu ataokolewa kwa nguvu na neema za Mungu mwenyewe, ataokolewa. Lakini mtu anabaki tu huko kwenye kukumbatia majivu na magunia. Hapana, ishara zile ziwe na maana, zisiwe ishara tu. Tumsifu Yesu Kristo. Zisiwe ishara peke yake, lakini ziwe ishara zenye maana. Yaani tupigie mstari, tu underline, tuwe na uwezo wa kuelewa kwamba tunamaanisha nini. Ndio maana anachokisema nabii yule, anaangalia wale watu na anaambia kwamba ni kweli Mungu anataka badiliko la kweli la ndani ya mwanadamu, ndio tunalotafuta.